Yes, of course, wewe ni tayari karibu jadili wangu na Dr. Mohamed Hamis tupige na story namna ambavyo ameona mwendelezo wa ligi kuu baada ya Simba Sports Club kurusha karata yao ya kwanza baada ya muda mrefu kuwa nje ya ligi kuu dhidi ya Mashujaa. Maneno mengi yamezungumzwa, ushindi umekuwa na kelele nyingi sana, ushindi umekuwa na maelezo mengi sana, lakini kituo kinachofuata ni dhidi ya JKT Tanzania pale Isamuhyo Mbweni. Tuko hapa na Dr. Mohamed Hamis. Dr. Mo, kwema?
Kwema, niambie.
Kama kawaida.
Fresh mambo ndani.
Ona juzi mmeshinda, lakini ushindi wenu umekuwa na maelezo mengi.
Tumeshinda lakini wanaumia ni Yanga. Sio maelezo mengi, wanaumia ni Yanga. Ushindi una maelezo mafupi tu kwamba Simba dhidi ya Mashujaa, mchezo uliochezwa tarehe 2, Simba kashinda bao 2-1 dhidi ya Mashujaa. Hivyo Simba mpaka dakika hii ana alama 60. Mnaelewa? Kwa michezo 20 ngapi? 23. Kwa hiyo sasa hayo ndio maelezo mafupi. Lakini hayo mengine ni ya amefungwa Jibusti anaumia GSM. Unaelewa vizuri? Anafungwa Jibusti anaumia GSM. Kwa watu ambao hawakutakia mema sisi ndio waitamani tupoteze mchezo ule. Obviously watu wataka tupate draw au tufungwe kabisa ili tusimkaribie Yanga Africa. Kwa sababu ukiangalia jinsi trend ilivyo kwa msimu wa ligi kuu jinsi ulivyo na msimamo ulivyo, kama Simba atashinda mechi zote na dabi atashinda, ina maana atamzidi Yanga pointi 1 kama sio 2, si ndio? Atachukua ubingwa kwa pointi 1 mpaka 2. Lakini kama Simba atapoteza mchezo wote hapo katikati au draw, hata kama akifungwa na Yanga, hata kama Yanga akifungwa na Simba, maana yake Yanga ana possibility kubwa ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo Yanga anachokiombea katika hivi viporo ambavyo sisi tunavyo, tuteleze wala tupate draw au tufungwe ili iwe ahueni kwake yeye. Anapokutana na Simba kwenye dabi awe tayari na confidence kwamba hata kama nikipoteza mchezo huu still mimi ni bingwa. Unanielewa? Ndicho hesabu ambazo zinapigwa mtandaoni na kwa wadau mbalimbali wa soka, kuanzia wachambuzi mpaka nyinyi waandishi wa habari, lakini mpaka mashabiki wa upande ule wa nyuma mwiko. Kwa hiyo hizo ndio hesabu zinazopigwa na ndio kelele kubwa. Lakini cha ajabu unamshangaa mtu ajiita ni mchambuzi. Unaelewa? Anafungwa Yanga Afrika, yeye anaumia kama shabiki kufungwa kwa Yanga Afrika. Vua kofia ya uchambuzi, vaa jezi kama mwalimu Yanga, vaa jezi kama Movic, vaa jezi kama Kevora Siboni wa Yanga, ili ukiwa unaelezea hisia zako kwenye mtandao au kwenye social media, tujue huyu anaelezea hisia zake kama shabiki aliyeumia na matokeo haya. Unanielewa vizuri? Kuna tofauti kati ya shabiki na mchambuzi. Watu watakiwa wasichanganye vitu hapo. Ni two things different. Unaelewa vizuri? Ni vitu viwili tofauti kati ya mchambuzi na mshabiki. Ni vyema wachambuzi wakajikita kwenye uchambuzi wao kwa weledi wa kichambuzi na professional wa uchambuzi, na waandishi wakajikita kwenye weledi wa kiandishi na professional wa kiandishi, na sisi mashabiki tukakaa kwenye engo yetu. Ndio maana mimi muda wote nimevaa jezi hapa. Kwa mimi najificha. Muda wote ukimwona Dr. Mohamed Hamisi, unajua kabisa ni shabiki wa klabu ya Simba. Yaani haina kupepesa macho. Kwa hiyo nikigonga Yanga hapa, sasa Yanga ni timu mbovu. Maana yake mimi ni shabiki, nazungumzia ushabiki. Unanielewa vizuri? Lakini ni ajabu sana kumuona mchambuzi anajikita kwenye hisia za kishabiki. Anaelezea kwa hisia kali za kishabiki. Tunapata mashaka makubwa sana. Ndio kule tunakoelekea kwamba wachambuzi wetu wa nchi hii wengi wanatumika. Tukisema wanatumika tuna maana hiyo. Wewe alifungwa Mashujaa, chambua professionalism kwamba Mashujaa akafungwa kwa sababu 1 2 3. Mifumo ya mwalimu kocha Mayanja ilikuwa 1 2 3. Kocha Fadlu Davids alikuwa 1 2 3. Labda hiki ndio kimepelekea sababu za Mashujaa kufungwa. Labda hiki ndio kimepelekea sababu za Simba kupata matokeo. Elezea watu waeleze, fanya football pundit and analysis, watu waielewe kiutaalamu ili mtu yoyote ambaye hajui mpira ajue kwa nini Mashujaa akafungwa. Lakini wewe unavyoelezea hisia zako mtandaoni, wewe maskini, wachambuzi, marefari wamependelea, timu bora ingepaswa kushinda kabisa leo Mashujaa. Wewe ni nani? Ni shabiki wa Yanga? Tukikuta shabiki wa Yanga unakasirika na unaanza kutublock. Mimi kaniblock.
Nani?
Hasira kaniblock kitambo. Kwa sababu anajua mimi namchapaga ukweli. Hasira ile aache na ushabiki wa kitoto. Ule ni ushabiki. Yeye Hans Rafael ndio aliwaaminishia watu kwamba TFF na bodi ya ligi wana makosa kwenye sakata ya Yanga. Uongo. Na clip zipo. Ukienda pale Dr. Mohamed Hamisi Instagram, nimekuwekea clip za Hans Rafael. Aliwaaminishia umma wa Tanzania kwamba TFF na bodi ya ligi kuahirisha mchezo namba 184 wa tarehe 8 mwezi wa 3 dabi Kariakoo walifanya makosa makubwa. Yeye ndo aliwaaminishia wananchi.
Unaona vizuri? Akawaaminishia viongozi wa Yanga. Inawezekana pia hata Yanga kwenda kafu na mawazo pia ya Hans Rafa yalihusika. Leo kawaponza wenzie, wameingia choo cha kike, hasara milioni 150, kesi wameangukia pua, kesi imetupiliwa mbali na kufutuliwa mbali kabisa. Leo Yanga wanarudishwa TFF. Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Unadanganya umma kabisa kwamba oh, Yanga wasipoenda kasi watakuwa wamekosa, wamejinyima haki zao, na washauri Yanga waende kasi. Haya, wamekimbilia kwa kasi. Mwisho wa siku kasi imesema mashtaka hili halina mashiko, tunalitupilia mbali na tunalifuta kabisa. Limerudi TFF. TFF wajiandaa kutoa ratiba ya dabi. Utacheza ucheze? Lazima ucheze. Usipocheza jiandae kupokonywa alama 15. Si kwetu ni furaha tu. Na sisi tunawaambia Yanga, kama Yanga kweli ni wanaume, wasicheze dabi ya Kariakoo ikipangwa tarehe. Wao si wanaume? Kama kweli Yanga ni wanaume, dabi ya Kariakoo ikipangwa, wasilete timu uwanjani waone. Wayaone makali ya mamlaka. Wacheze na mamlaka. Yanga wanapaswa muombe radhi. Mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga wanapaswa muombe radhi, tena waitishe press conference kubwa, wamuombe rais wetu kipenzi wa TFF Wallace Karia. Wanatakiwa watoke hadharani, waitishe press conference ya waandishi wa habari kubwa, tena waite na wale machawa wao wote ambao walitaka kuichafua TFF na bodi ya ligi, wawaite wale wote machawa wao na wale ambao mashabiki wao kuna watuma mtandaoni kuposti posti picha. Kuna watu waliposti picha wanamuonyesha Karia na jezi za Simba. Kuna watu waliposti picha kibao za kumzia yake rais wetu Karia, rais ambaye ndo rais bora mpaka dakika hii kuliko marais wote tunaojua wa mpira hapa Tanzania toka ameanza kuhudumu. Mafanikio ambayo nchi imepata ya soka haijawahi kutokea chini ya Karia. Uongo? Wanapaswa muombe radhi kwa namna ambavyo walikuwa wanamdhihaki na kumkejeli mtandaoni na kumwona rais ambaye hafai. Wamuombe radhi mashabiki wa Yanga na viongozi wao, lakini pia wasisahau kumwomba radhi mwenyekiti wetu wa bodi ya ligi ambaye amenyoka sana, mzee wetu Steven Mguto, chuma kile. Unaelewa vizuri? Wamuombe radhi Steven Mguto, maana barua yao ya Yanga ilimkataa Steven Mguto kwamba hawana imani naye. Leo ameenda kafu, ameangukia pua. Maana yake ameenda kumdhalilisha Steven Mguto kafu. Wamuombe radhi Steven Mguto kama mwenyekiti wa bodi ya ligi. Wamuombe radhi kwa, unajua muungwana akivuliwa nguo huchutama. Wamuombe radhi Steven Mguto, lakini pia wamuombe radhi CEO Almas Kasongo, maana walisema pia hawana imani naye kuendesha bodi ya ligi. Pia naye wamuombe radhi ili sasa tuheshimiane hapa ndani kwamba hawa viongozi ambao wanaendesha mpira ni viongozi wazuri na kazi wanaoifanya wanatukuka inaonekana. Leo Simba anaingia fainali ya CAF mara mbili chini ya viongozi hawa. Leo chini ya Wallace Karia Tanzania tunakwenda AFCON mara ya 4 sasa. Kuanzia mwaka 2019 tunakwenda 2019 tumeenda chini ya Karia, 2022 chini ya Karia, 2023 mwezi wa 9 tunakwenda Morocco chini ya Karia, na 2027 tutakuwa hapa sisi wenyeji, tutaingia free kwa sababu